TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mawili.
Naam, haraka haraka.
Mimi jana nilizika ndugu yangu ni swali.
Ulimzika.
Nilizika nikasaidia katika kumuoa swali.
Naam.
Na swala lile la pili, nilikuwa na mjomba wangu ni Mshia.
Naam.
Mjomba wangu ni Mshia. Lakini mimi nishambagua kama ule ni sunni na babu yangu ni kafiri.
Naam.
Sijui kama hapo kama nimekosea wala.
Acha tuanze kwa yule. Je, inajuzu kumzika Mkristo au la? Ndo suala lako. Suala linasema kama yuko na wengine wa kumzika vizuri wakamzike wao. Tusiwe tunaingia wakamzike wao. Lakini kuchangia unaweza ukachangia kwa sababu watakula pale watu na nini. Ama kuhusu mshia. Kuhusu mshia inakuwaje? Mtume amesema sayatikum aqwamun yasubuna sahabati, kuna watu watakujaga watakuwa na tabia ya kuwatusi wa maswahaba zangu. Mkikutana nao fala tusalli mahum, msisali nao. Na hapa ningekuomba imamu, kuna wakati washia wanajipenyeza wanakuja kusali. Ile ni mission. Ni mission. Msizani kama anakuja kusali tu ili muone kama na yeye ni Muislamu. Waliwahi kuja barabara ya sita sana, nikamwambia hapana, mwaziwie. Ile ni mission, wanataka kuja. We hawakulengi we imamu, lakini wanaingiza virisi kwa maamuma waone kama mbona wao wanakuja kusali na sisi. Mtume anasema fala tusalli mahum, msisali nao, wala tusalli alaihim, msiwasalii siku watakufa, wala tunakihuhum, wala msiwaozi mabinti zenu. Unasikia? Wameritadi, ni makafiri. Unashasikia? Lakini wao hakuna hata siku moja atakwambiaga kuwa ni nani? Ni kafiri. Acha nikwambie kitu kimoja ambacho hoja kubwa wanaitumia. Hoja kubwa wanaitumia. Hivi wameshuka kidogo kwa sababu kiongozi wa Uislamu ule wakati alikuwa anawasapoti. Kajana alikuwa anawasapoti. Hivi wameshuka kidogo. Unasikia, ndio maana fujo zimepungua. Mashia dalili kubwa ambayo inakuwaga inawafanya waambie kuwa nyie ni Waislamu na nyie mnakinaika, wanaulizaga mbona tunaendaga Makka na nyie sio hivyo? Acha sasa nijibu ili tufunge darasa. Mnisamee, nipe tu dakika mbili. Waislamu, Mtume mwaka wa 11 alikwenda hija. Alipokwenda hija alikuwa na mtu anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alikuwa ni kafiri huyu jamaa, lakini mbele ya macho ya watu ni Muislamu. Umar akamwambia acha nimuue, akamwambia hapana, watasema mimi naua masahaba zangu. Wakaenda wakafanya hija, akaenda Arafati kila fasi, hija imekwisha, akarudi. Alivorudi fawafatu almania, kifo kikamchukua. Mtume akataka kumsalia. Alipotaka kumsalia Mungu akatoa amri kutoka mbinguni, la tusalli ala ahadin minhum, usimsalie hata mmoja wao. Unasikia vizuri? Lakini macho ya watu, si hatuna uwezo, kila mwenye kudai Uislamu, si hatuna uwezo wa kusema wewe usendi kule, hapana. Lakini kiuhalisia alikuwa Muislamu au sio Muislamu ule aliyokwenda hija? Mmenielewa vizuri? Hakuwa Muislamu, lakini Mungu anasema sasa hivi ameshakufa, hakuna tena kumsalia. Hapa ndo Mtume akasema hayo maneno, kuna watu watakujaga na tabia ya kutukana maswahaba zangu, mkikutana nao la tuswali mahum, msisali nao. Wallahi siku nitapata ni basi tu, siku nitapata nguvu na ili nitawaambia Waislamu wasithubutu kuwaruhusu waje kusali huko. Hivi wanabadili mwandiko, wanakuja kusali na sisi. Sio eti ni imani, hapana. Ni wanataka tu muone kama na wao ni Waislamu. Kisha wana mambo na mikakati ya mbali baidatul mada. Juzi, mwaka juzi pametoka wabinti tisa. Wabinti tisa wote wamemaliza Arusha, wako na shule wamemaliza imani kule Arusha. Nao tisa, sita wote walishaolewa. Alafu hawaolewi na mashia. Na mashia kwa kuzungumza huwezi ukamweza. Kwanza wanatafutaga watu ambao ni wabishi sana na watu wenye ufasaha sana, wanajifanya kujua. Katika ule mimi nawajua.
Nikenda kuharusi ya huyo jamaa yangu, umemuoa huyu? Nikamwambia subiri, kama sio wewe mlengwa, mtoto wako ameshazaa mtoto hivi inakuwa shida, anampelekaga pale kunefu. Kama si nilikwambia inakuwa vurugu. Sasa kumwacha kweli utamwacha, lakini sasa toa mbegu. Kumwacha unamwacha, alishatoa mbegu. Alafu siku moja nikamwambia basi mwambie mke wako mimi nije. Nikamwambia ule simtaki hapo. Kwa nini ule simtaki? Kwa sababu ananijua na mimi namjua. Hizi ni misio, ni vitu ambavyo wamevipanga na vitakuja. Wao wana vizio ambayo inaweza ikachukua hata baidatul mada miaka 50, taratibu taratibu taratibu. Kwani Shia iliingia Burundi mwaka gani? Unaweza ukajua? Nilikuwa sijazaliwa, lakini najua mwaka iliingia na ilianza wapi. Shia ilianzia Asiatic kwa masala ya sharubati tu, watu wanakwenda wanakunywa sharubati, ndio ilianza. Ilikuja ikafikia Buyenzi, barabara ya 9, na kata kutaja namba, niko na kamuzakira niliandika, wazee niliwafuata. Ilivyotoka pale ikahama barabara ya 14 namba 29, wale wakawa wamekwenda kipesa, ikakosa ladha pale, pesa zikakosekana, ikahimia Kinama kwetu sasa, ikapata ladha kwa sababu ya ukabila. Hakuna kitu ambacho kinatakaga kinaniumiza sana kama mbegu ya Shia na uzito wake huko kwetu, kinaniumiza sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliwasoma na wao mle mle nilisoma, kwa wananijua vizuri na mimi nawajua. Umeelewa? Hao watu walivyokuja, ilikuwa ladha ilikoza mwaka wa 81, ikaenda mwaka wa 87 Kinama wakaingia kwa nguvu ya misaada, wakawa wanatoa sahani za aluminiumu wanazigawa, wanafanya nini, na wakaanzisha marika. Lakini palikuwa tofauti Kinama pale kwetu ya ukabila, kwa sababu wakina Sheikh Kadumu wakati wanakuja, wao walikuja kuleta haki na sunna, wakakuta hapa sisi ni watu wa ziara na kusoma maulidi. Shia ikasema wanawataka kuwapoteza, ikawasapoti kipesa. Hapa Kinama wazee baadhi yao wakaenda katika lile kundi la Kishia, lakini walioenda katika lile kundi la Kishia ndio walikuwa wanasikika, sipendi mtanielewa, ndio walikuwa wanasikika serikalini anadhaka kwa huyo wakati. Umeelewa? Niko nasema Shia semagi ukabila. Sawa? Hapa ndipo msikiti wa kwanza wa Kinama ulikuwa barabara ya 10, ukapotea kwa sababu wale ambao walifata sunna walikosa nafasi, wakalazimika kutafuta nafasi, wakalazimika kutafuta nini? Nafasi, wakajenga msikiti wa barabara ya 8. Huyo wakati wote Shia haikuwa barabara ile nafasi ambapo mnaiona jumuiya. Napenda kuzungumza hivi muelewe wapi tumetoka. Jumuiya ni nafasi ambayo serikali ilitupa wakati wa Rais Jean Baptiste Bagaza, iliwapa Waislamu. Mnapaona 11 12 ni nafasi kubwa sana, lakini kwa sababu wale wazee walienda wakajiunga na Mashia, wale wazee wakafuka wanaandikia Shia hoja, ilikuwa si Shia na Sharia, na wanajua kama sikufa Mwenyezi Mungu akijaliaga kiongozi wote wa Uislamu atakujaga kutetea haki ya Waislamu. Wakaandika Shia hoja. Shia hoja ilikwenda mpaka mwaka wa 93 wakashtukia, kwa sababu Shia na Sharia hapo duruduru ndio anaanza kupata, anakuwa na nini sasa. Wakabadili tena karatasi wakaandika Shia na Sharia mpaka huyo mwaka mpaka leo iko hivyo. Lakini swali, wakati rais anatoa ule uwanja aliowapa Waislamu na Shia mwaka wa 79 ndio inaingia, unaelewa, inaingia, lakini kabla yake Waislamu walikuwa. Sasa hao Shia wana haki gani ya kudai ile haki? Panakosekana umoja na mwenye himma halia.
Na Shia hamtafutagi Mkristo, anamtafutaga Muislamu. Kwa nini pako makanisa mengi? Kwa nini sisi tu? Hawa sio watu wazuri. Alafu walishaingia na kubaadhi ya maimamu. Hakuna maimamu walikuwa Iran. Walikuwa kufanya nini? Kuna wanafunzi wanasoma zaidi ya 11 katika jamii ya Qum. Wanafunzi kule Iran wanasoma. Kuna watu kila kumwaka panaendaga wafdu delegasio ya Burundi. Kwa mara ukitazama siku ya Karbala na bendera ya Burundi inakuwaka. Umeshasikia? Ni vitu tawila tulmada. Hata juzi kuna delegasio iliingia, sitaki kusema kwa sababu tuko katika wakati mgumu. Hakuna wiki tatu kuna delegasio kutoka Iran imeingia. Ilikwenda kwa nani msiniulizi. Walizungumza nini sitaki. Lakini kuwa waliingia. Wakiingia baada ya dakika 4-5, kama wameingia kwenda katika serikali yao siwezi nikajua. Lakini wakiingia kuja kwa Waislamu, sintochukua dakika 4-5 nitakuwa nimeshajua. Umenielewa? Ni hatari, ni hatari. Lengo ni sisi kututoa katika Uislamu, kutuweka katika ukafiri. Shia si mwenzetu wala hakuna popote tunakutana. Hoja zao ni hizi hizi za udhaifu dhaifu, eti kwenda Maka mbona tunaenda? Sasa ukienda Maka kila mwenye kwenda Maka ndo anakuwa Muislamu. Kuna vitu vingine ni lazima tukae chini kwenye madarasa tusome uhakika wa mambo. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.